Tukiendelea kabisa bana kurefresh na mavibe zenye zimetoka kwenye Only One. By the way, before tuingie kwenye kurefresh na nini, nilikuwa na USWAZI BWOY hapa, tukapiga naye story moja mbili tatu. Akaniambia kwamba hii record ndo inatoka, inakuwa uploaded on YouTube. Haikuwaga hivyo sana. Yani kama ulifeel vibe sana ukamua itoke tu. Plan ilikuwa ikae sana, video ndo itoke kwanza, mpango iwekwe, lakini sometime unakuwa na product kali mpaka unasema I can't wait yani. Is there any truth kabisa bana kwenye hiyo statement yake?
Ni ukweli. This ilikuwa actually ilikuwa tukaekae kidogo.
Oe.
But sasa unajua ile haja ya kutaka kumake comeback, unaona inabidi tu unaachilia tu ya.
Yeah. Ikabidi iende tu itoke, you know what I'm saying?
Yeah.
Sio mbaya, like you said, ukiwa na ngoma kali, no pressure. Anytime unaamua kufanya video, as long as bado uko kwenye zile timeline, bado project inakuwa poa kabisa, safi sana. Wakati ume make comeback, umerudi, ngoma imetoka, watu wana vibe nayo sana mtaani. Watu ambao walikuwa wanafanya game back in the days ambao walikucheck kukucongratulate about the project walikuwa kama kina nani? Wenyewe unaweza kumbuka chap chap.
Ni wengi tu ambao wamekuwa,
Yeah.
list ni ndefu, list ni ndefu. Hii ngoma imesikizwa hadi nje ya Nakuru, so yeah, actually kuna Rico Beats ambaye ali appreciate hiyo ngoma sana, akasema ni ngoma kali, is a friend of mine.
Okay. Yeah. Yeah.
Yeah, there is a guy pia anaitwa Promotion, sijui kama unamjua.
Oh, yeah.
Yeah, pia amesema hii ngoma ni kali. Ni wasanii wengi tu kibao ambao tunaweza wataja.
Okay. True story yani.
Yeah.
What really changed sana kuhusu mziki when you were there like 3 years ago unafanya dancehall na una make comeback right now? Umefeel any difference? Umefeel any change about our sound? Videos ambazo umeona tofauti sana venye tuna approach music?
Unajua, okay, hata kama nilikuwa silent, si ati sikuwa naenda studio, I was doing some recordings.
Oh, yeah. Yeah.
So mambo yamebadilika.
Yeah.
You know, as time goes. Kitambo wasanii wa Nakuru hawakuwa na bidii sana, lakini saizi unaona wasanii wanajituma.
Yeah.
By the way, USWAZI BWOY anajituma sana. Yeah.
USWAZI BWOY one Samira. Yeah. Hebu nitajie ngoma zako favorite sana from Uswazi, you know what I'm saying? Haijalishi kama ni yake mwenyewe ama amekuwa featured, zile zako za Uswazi ambazo una vibe nazo sana.
Actually kila ngoma ambayo Uswazi ametoa ni ngoma kali, but kuna song like Tunagongea ni kali, La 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 ni kali.
Yeah. Yeah. Fanya jambo.
Yeah, Fanya Jambo pia ikakuja ikaua kabisa, ni kali kabisa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na nazidi kupambana. I know pia Oeba ni mtu wako wa karibu sana, waga mnapiga ma story sometime kuchekiana. Anything kuhusu project, anything kuhusu kazi maybe, you know what I'm saying, sababu Willy saizi ni King Willy tu, yani King ni King.
Unajua working with people around my circle, hiyo ndio kitu ambao wanafikiria sana, so maybe who knows, soon something will come up because unajua we are all in the industry.
Oh, yeah. Kan. Okay.
Sasa lazima msee pia ufikirie namna ya kufanya because huwezi kaa tu dormant hivyo, lazima u come up with something.
Yeah. Oh, yeah.
Ukiangalia Weba saizi, that guy is international saizi, sio mtu wa hapa hapa tu. So he's an international guy. Platforms ambazo anaenda ni kubwa.
Kubwa sana, you know. Yeah.
Even the kind of people ana interact now.
Yeah.
So
So hizo ni baadhi ya features ambazo ukipata inaweza kuwa ume level up in a very big way. Let's talk about kitu ambacho umetaja hapo before to ongea about our music specifically.
yeah.
Umesema Only One, kulikuwa na plan ya female artist kuingia hapo. Nataka nirudi nyuma sana kwenye interview ambayo tulifanya. Wasanii ambao wamepitia hapa, Nyota Mfalme alikuja akasema wasanii wa kike waga wanazingua sana yani. Yani ndo tupatane saa 2, yeye saa 2 ndo anaamka yani. Taka ajirembeshe sijui nini. You know, baadaye sana pia kuna wasanii wengi ambao wamepitia hapo wamecomplain in one way or the other kuhusu female artist. Yani ni walegevu walegevu hivi kidogo, nataka wabembelezwe ndo kazi ifanywe. Wewe unaweza kututajia tu huyu msanii wa kike ambaye alifaa kwenye hii rekodi yako ya Only One, na maybe wewe unafikiria ni sababu gani sababu ngoma ni yako fresh, lazima ujue ni kwa nini yakuwa. Conversation ime happen, ngoma ni yako, final record inatoka, usikie verse yake, lazima uwe na information kiasi about this story.
Okay, the first thing unajua siwezi mzungumzia because si ati alifanya kitu kibaya ama nini.
Oh, yeah. Yeah.
Ni emergency ambayo ilimpata ndio maana kutokea, si ati alikataa kutokea ama nini.
Oh, yeah. Okay.
Unajua kuna wale watu ambao wanakuwa impatient na watu.
Okay.
Sasa unapata msanii alikuwa na expect mtu akuje, Hajakuja maybe juu ya shughuli zake.
Oh, yeah.
Sasa ndio huyo ashaanza kuharibia mwingine jina. That's not something good.
Yeah. Na haujaelewa ni reason why hajafika pale, you know what I'm saying?
Yeah. Yeah, maelewano ni kitu cha maana sana.
True story. Hebu nitajie your top 5 female artist on Nax Vegas of all time. Of all time, and top 5, yani wale wadada ambao wanasababisha in a very big way hapa kwenye 032 Music.
Ay, kuna legend lazima nimtaje, Bella Bella.
Bella B, Bella Bella.
Yeah.
Madam Nyowe Yose, what's up, huh?
Huyu lazima nimtaje. Actually, who knows, when soon something may come up with her.
Oh yeah.
Yeah, pia kuna Verila anafanya poa.
Yeah.
Kuna Nimo anafanya poa. Yeah, My Benz, yeah.
Yeah, Nimo My Benz.
Yeah, na pia kuna msanii ambaye alikuwa mkali sana lakini sijui aliacha mziki ama nini.
Yeah.
Yeah, kuna Luciana Jays, yuko namkumbuka.
Luciana J namkumbuka sana yani.
Yeah, amepotea.
Yuko kwenye Kigogo remix ya Ronda Boy.
Yeah, lakini she is not consistent, so ni msanii pia ambaye alikuwa anafanya vizuri tu, sauti imekubali, creativity iko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Maliza ya tano basi.
Tuseme tu ni hao kwa sababu unajua hawako wengi sana vile Nakuru, but pia kila ambacho naweza ambia maybe ma producers ama wale watu ambao wanahusika na muziki, whenever you see a female artist, let's try to bring them up because wengi ile support ya muziki hawana.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
So inabidi washikadau mbalimbali, if you're in a position kusaidia msanii wa kike aingie studio afanye ngoma, msaidie ile honest, yani isiwe ni kusaidiwa alafu ma stories zinatokea chini ya carpet na nini, sio poa sana. Sio mbaya. Trevor, unajua Trevitos KE.
Yeah, namsikia sikia tu.
Tuko na K Fresh in the building, tunapiga mastori nyingi sana bana. We stick around. Imefika saa 7 saa za Afrika Mashariki, 3-2 ndo dakika ambazo zimepita. I got two more records ambazo ni number 1 leo kwenye countdown, lakini for now hebu tusikilize hii Tonight, brand new record ya Lexil featuring Otile Brown. By the way, like I told you, Lexil kuna EP mpya bwana, inaitwa Love on Vibes, so unaweza ukaicheki pia online. Western Upati Upati Ratio Pose pia kuna brand new EP, EP inaitwa First of All, unaweza ukaistream pia bana kwenye YouTube channel yake. Hebu tumsikilize Lexil kwenye hii brand new record featuring Otile Brown Obizi, inaitwa Tonight.